Kazi ya kuanikana si kazi. Wewe uko hapo umeona ati njia mzuri ya kupata pesa ni through intimidating, blackmailing watu wengine ndio wakupatie pesa, ati ni kuanika unaanika, maybe sababu ya customer mwenye amekuambia vyenye maybe huyo mtu mwenye vyenye anafanya biashara. Sasa wewe ukaona ile biashara soft ni kuanikana. Wacha nikuambie, kazi ya kuanikana si kazi. Kazi yenye huwezi enda uambie wazazi wako na nyumbani ile kazi unafanyaga uweze ku kneel down, pastor wa kanisa yenu akuombee. Hebu imagine mama yako Gishagi anakuombea ati kazi yako ya kuanikana inawili, kazi yako ya kuhangaisha watu wengine inawili. My friend, hiyo kazi ya kuanikana uko nayo hapo, na maybe wewe tu juzi tumekuona tu ukiwa mtu mwenye hana namna, lakini sababu ya kublackmail ukapata hapa ngiri 20 hapo ngiri 50. Sasa tunakuona vyenye umenunua kakiatu mpya, tunaona kama uko na akili. Kazi ya kuanikana ni kuan again, si kazi. Kulikuwa na Kilimani Moms, iliendaga wapi? Unajua mimi nilianikwa Kilimani Moms mpaka nikafungua ka Kilimani Moms kangu, nikakuwa hata bado mimi niko ndivyo tujaribu kuconfuse watu Kilimani Moms ni gani yenye inaanikana. Unajua akina Cyprian Nyakundi, akina huyu MCA, huyu MCA sijui akireleshwa, watu wengi wa kuanikana. Sasa wewe kwanza umekuja juzi. Wewe hiyo kuanikana kwako umekuja juzi. Tumekuta waanikaji hodari wakiwa na wote saa hii wanaombaombaga. Acha nikwambie kitu, ukitaka kujua angalia, mimi hata mtu mwenye nimenyamishia huku ni Kanyari. Pastor Kanyari, Mungu ambariki penye yako. Ni ukweli kama Pastor Kanyari alikuwa anakula mbegu ya 310, lakini huyo jamaa vyenye ame bounce back, huyo jamaa ako chonjo. Wenye walimuanika wako wapi? Sasa wacha nikwambie kitu, fanya kazi yako, fanya ile kazi yenye unaweza jua umegrow from point A to point B to point C. Hebu imagine sasa wewe ni mbaba na kazi yako ni ya kuanikana, ama kazi yako ni emotional battalion ya kurusha mawe kwa social media, na unarusha mawe kwa ile kitu yenye hujui. Hebu imagine sasa hiyo mawe yenye unarusha, unaambia watoto wako hii pesa yenye aji aji. Tafadhali tafuta kazi yenye inaweza panuka, kazi yenye inaweza kuwa, kazi yenye mnaweza enda muhudhurie hapo na mkue hapo na bibi yako mkifanya na watoto yako. Lakini hii kazi ya kuanikana, my friend, hiyo si kazi hiyo. Kilimani Moms walijaribu na wakafeli. So kindly jaribu kazi ingine. Nanyi wenye mnajifanyaga ati nyinyi ndio masaints, kazi yenu ni kuenda kuongea vyenye mtu ataanikwa. My friend, hata nyinyi you will suffer the same fate. Na wewe kama naye uko hapo na uko na tupesa, kama uko na tupesa, you are a candidate wa kuanikwa. Hakuna wakati uta avoid watu wa kuanika, sababu hao watu wa kukuanika hawakuangi na haja na kitu na kukuanika, wanakuaga na haja na ile kitu yenye utawapatia ndivyo wanyamazi. Nimeona watu wengi huku, so if wewe uko na tupesa, wacha kushangilia biashara ya mtu ukiona pale ndio inachomwa ama inaanikwa. Hata wewe next week I can assure you, wewe ni candidate wa kuanikwa. Avoid kusherehekea hawa wajinga wakifanya ujinga kwa social media.